Kidogo, ningependa kuongea na wewe kama hutojali.
Haitowezekana kwa kweli, maana nimetumwa haraka sana.
Tu kidogo tu, sitachukua muda wako, naomba unisikilize please.
Samahani, haitowezekana, tutaongea siku nyingine.
Sawa, ila japo nipe hata namba yako kidogo.
Dada, kwani kaka ameenda wapi?
Hivi wewe, kwani kaka ni mgeni kwako au?
Najua dada, lakini nimemkosa machoni muda nawe.
Pia mimi sijui kama.
Wewe, umemaliza kufua?
Hapana, nilikuwa namaliza kusafisha tu.
Hakuna shida, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutoka.
Dada, basi tuko sote, hata mimi nilikuwa natoka, lakini cha kuzingatia turudi mapema, si unamjua kaka wewe.
Hako, mimi siwezi kuchelewa, labda wewe, maana mimi mzigo wa kaka naujua vizuri sana.
Sawa, zingatia lakini.
Kwa hiyo toka kitambo ulikuwa safisha hapa. Nisikilize, kachote maji ndani ya maisha.
Lakini si umeniambia nisafishe hapa, nifue, nioshe vyombo, nipike. Sasa hivi unataka nikachote maji. Hivi haunionei huruma? Sinafaa tusaidiane kazi.
We, usaidiane kazi na nani? Kwanza unatoa wapi ujeuri wa kuniambia mimi hivyo? Sasa basi, utafanya kazi zote na hautakula leo.
Pendo wa raha.
Kaka vipi? Mbona uko hivyo? Una jipya?
Jipya liko kaka, ila taarifa hii sikupi. Acha nikalale, alafu nitakuja kuambia.
Tatizo lako ni unapenda kwa msiri. Yaani kwani ukiniambia unapungukiwa na nini?
Hapo ndipo tunapotofautiana. Kwani wewe nikwambia usubiri, uelewi? Nimekwambia acha niende, nikirudi nita
Sawa, usiniambie kabisa. Kwenda huko. Watu wengine bwana.
Hivi mpenzi, unajua Adamu hakukosea alipodanganywa na Eva. Ni sawa, ni kweli alidanganyika kwa sababu kwa jinsi ya utamu aliopata pale sio kidogo. Unajua nini? Unajua ni mrembo sana. Alafu hii elimu imekutoa vizuri sana, inapendeza. Mami, kipenzi, kipenzi, kwani upo wapi? Naongea na wewe lakini haupo kabisa.
Hivi wewe unataka nisemeje ndio unielewe?
Mke wangu, naelewa, ila hicho unachokitaka wewe hakiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Au unataka Ama unataka mtoto niliye naye aje aishi bila baba?
Eti umesemaje? Kwani una mimba? Niambie ukweli, una mimba? Niambie basi.
Eh, toka juzi siko sawa. Leo nimeenda kwa daktari na akanithibitishia kwamba niko na mimba.
Wow, hatimaye Mungu kajibu kilio changu. Hebu songea karibu chini wangu basi. Unajua nini? Unajua nini? Kila sababu na sababu inasababisha. Nitakulinda kipenzi changu.
Sasa sikilize, nataka uniahidi kwamba hutaenda kukumbana na Kido kwa sababu ya mali.
Hapana, haitowezekana. Lazima nipate haki yangu. Haya, niambie ulichotaka kuniambia siku ile, maana taarifa zako nimezipata.
Unadhani unavyokuja na hasira unafikiri nitakuogopa? Hicho ulichokisikia ni hicho hicho. Mimi Kido sitaki kuona mtu kule shambani, na narudia, sitaki kuona mtu kule shambani.
Ndiye. Mimi nilikuwa nakuchukulia mtu wa maana sana, mstaarabu na mwenye akili. Kumbe ilikuwa rongi. Kumbe wewe hamnazo eh?
Mimi sikia, wakati mamako anaolewa hapa alipata kila kitu kiko tayari hapa. Kwa hivyo ukae ukijua hapa hakuna chenu. Umenielewa? Hapa
Sawa, acha inyeshe tuone panapovuja.
tuone panapovuja. Acha nicheke nikucheke kwa dharau, maana nikikutazama usoni dogo naona umejisahau.
Mimi nimekuja rafiki yangu, lakini kuna jambo sijui kama unaweza kunisaidia.
Ah, jambo gani? Maana sio kwa hali hiyo. Unaonekana kama hauko sawa hivi.
We acha tu rafiki yangu, maana mambo anayonifanyia
Kwani anakufanya nini?
wifi yangu ananinyanyasa sana, ananiambia nioshe vyombo, nipike, nifue, isitoshe alafu chakula nacho ananinyima, tena nimepika mimi.
Kai, Josi.
Hivyo ndo anafanya hivyo,
Na wewe mwenyewe unamwangalia tu. Kwa hiyo uoshe vyombo wewe, upike wewe, kila kitu fanya alafu kwenye chakula.
tutafanyaje sasa? Kila kitu nafanya mimi hapo nyumbani, yaani kuketi tu na kusubiri kula.
Sasa simwambie kakako au unaogopa nini?
Rafiki yangu, sio kama unavyofikiria, maana wifi yangu alinitishia, alisema nikimwambia kaka, hapo ndo utakuwa mwisho wa maisha yangu.
Sikuwa naamini kama mtu ni mnyama kiasi hicho.
Wewe njoo hapa wewe.
Pole kaka, ilikuwa kusudi langu kugonga.
Wewe haunijui hapo?